Ewe ndugu mtazamaji wa chaneli yangu itwayo Divert TV 74, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika somo letu la upandaji wa mtiki. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 8. Kijana kama unavyomuona anaandaa shamba lake la kuja kupanda mtiki, maana saizi watu wamebobea kwenye zao hili la mtiki, na taelezea jinsi gani ya kupanda na matumizi yake yakoje. Samani ndugu yangu. Samani. Eti kwa jina waitwa nani?
Naitwa Faridi.
Faridi nani?
Faridi Abu.
Unafanya nini hapa?
Nafanya kazi ya kusafisha shamba la mitiki ili kuja kupanda mitiki wakati wa vuli, mvua za vuli zikianza.
Kwa hizi zipo ekari kama ngapi hapa?
Ekari zipo kama 5.
Zipo kama ekari 5 hapa. Safi sana. Haya bwana, mimi nitatoka kwako hapa nitawatembelea na wengine, maana tupo kwenye somo hili la upandaji wa mitiki. Nadhani vipimo unazingatia kama tulivyokubaliana, si ndio? Haya. Hawa ndio vijana walioibuka katika zoezi zima la upandaji wa mitiki. Wanataka wapande mashamba makubwa makubwa, lakini kwa hiyo ni kijana mdogo na bado anasoma, lakini anaandaa shamba la kupanda mitiki, na mwaka huu anatarajia kupanda mitiki ekari 5. Wengine wana ekari 10, wengine 20, wengine ekari 1, sio haba. Lakini matayarisho ndio haya kama mnavyoyaona. Amekatakata miti hii, ameiweka pamoja tayari kwa kuja kupanda mvua za vuli zikifika. Na utaratibu kama mnavyoona ni matayarisho ya shamba. Miti huwa inakatwa na kurundikwa pamoja mafungu mafungu kutokana na kazi jinsi unavyoendesha. Kisha itakapokauka miti itachomwa moto, na baada ya kuchomwa moto ina maana shamba linakuwa wazi, kwa sababu huwezi kupiga piga mashimo humu kukiwa na miti. Kwa hiyo uchomaji wa moto huo ndio tunaoitwa fuel reduction, au unaweza kaita spot burning, kwa sababu yako kwenye mafungu mafungu pale unapoenda kuchoma ni kwenye spot pale. Kwa hiyo waita spot burning au fuel reduction. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, zoezi litakalofanyika hapa ni kutandika kamba yenye distance kutoka mti hadi mti mita 3. Kwa hiyo akishapanda mita 3 na shughuli zitakuwa zinaendelea zile za kutengenezea visahani kuzunguka shina lile lililopandwa, lile mtiki ulipopandwa pale, inaitwa kisahani. Na baada ya kupanda kisahani, akiwa amepanda, ina maana zoezi litakalofuata ni kupuliza dawa kwenye shina la mitiki, maana kunakuwa na mchwa. Kuna mchwa wengine hupendelea kula nani mtiki, wanaweza kaupendelea ule mtiki. Kwa hiyo ukipuliza dawa inayoitwa termite killer au termicide, hiyo ni dawa nzuri, unapuliza kwenye shina, kwa hiyo mtiki unakuwa haupendwi. Mtiki unapendwa na mchwa ni kwa sababu mtiki una uwezo wa kupata maji kuliko ni miti mingine. Kwa hiyo unapenyesha taproot yake, ule mzizi wakati unaozama chini unapenyeshwa kwa kusaka maji. Kwa hiyo miti mingine inaposhindwa na mtiki ukiwa na uwezo kipindi cha kiangazi, ina maana wenyewe unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupata maji. Kwa hiyo wadudu wanalenga ule mti ambao una maji na wao wakapate maji. Kwa hiyo unaweza unaangalia jinsi gani ya kudhibiti, ni kupulizia kwenye shina pale termite killer au termite side. Hiyo ndio dawa inayotumika hiyo. Kuna aina nyingi ya zao la mitiki, maana kuna mbegu fulani inaitwa Mtibwa, ina maana origin ni kutoka Mtibwa. Na kama origin ni kutoka Mtibwa, kuna mbegu nyingine inaitwa Lunguza, nayo kutoka Lunguza. Nyingine inaitwa Nambiga, ni mbegu ambayo origin yake ni Nambiga, na nadhani Nambiga mnaijua, wanaoikaa Ulanga Mahenge wanafahamu njia kwenda Malinyi, kuna msitu unaitwa msitu wa Nambiga, mbegu wao zinapatikana pale. Na kama unahitaji mbegu iliyo bora zaidi, unaenda hapo Kihonda Morogoro kwa wakala wa mbegu pale, unaweza ukapata mbegu yenyewe, sio miche. Kama utahitaji miche, Ni mbegu ambayo sisi tumenunua kule, alafu kisha tukaotesha miche ile ile tunaiuza sisi. Kwa hiyo nadhani hata kwenye mawasiliano tutapeana namba ili muweze kununua miche kwetu sisi tunayenunua mbegu moja kwa moja kwa wakala wauzaji wa mbegu wa serikali. Sasa basi sisi tunauza miche, hatuuzi mbegu, tunauza miche, maana mbegu tunanunua kwa taasisi husika na uandaaji wa mbegu, na sisi baada ya kuinunua ile mbegu huwa tunaotesha, tunapata zile seedlings. Seedlings huwa tunazing'oa, kwa maana mche tunaung'oa, alafu kisha tunatengeneza kitu ambacho inaitwa stemp. Stemp ni mche ambao ulishang'olewa ukaandaliwa mfumo wa kama kimzizi fulani, ndio tunaenda kupanda hiyo. Na ndugu mtazamaji, naendelea kukukumbusha kwamba kabla ya yote ungeweza kuweka, unaweza kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wakati huo tunaendelea kutazama jinsi gani mtiki ulivyokuwa na thamani kubwa. Mtiki is a very potential crop we have here. Kwa hiyo na matumizi mengine tunaweza nikayataja, matumizi yapo mengi sana. Labda kwa machache naweza nikakutajia 10 au 11 hivyo. Maana kuna matumizi ya chassis za gari kwenye magari makubwa kama Fuso nini, huwa kwenye bodi yake unaweza kukuta kuna chassis ya gari ndani kunakuwa na mbao zinakuwa zimelala. Zile mbao zipo kule kwa sababu hazipindi, ziko vizuri sana. Kwa hiyo matumizi mengine ni matumizi ya kawaida tunayoyajua kila siku ya mbao, mbao kwa ujumla. Na matumizi la tatu lingine huwa tunatumia katika, wanatumia watumiaji, watengenezaji wa ndege na watumiaji wa ndege. Kwenye ndege kuna gesi fulani inaitwa oxyacetylene gas, ni gesi nyepesi sana ambayo inatokana na zao la mtiki. Na ujenzi wa magorofa nao ni kutokana na zao la mtiki. Mtiki kwa vile haupindi na ikienda juu ina maana utakaa wima kwa vipimo vilivyonyoka, ambapo hata mvua ikinyeshea haupindi ukifananisha na miti mingine. Matumizi mengine kama tano huko ni dawa ya macho, red conjunctivitis eyes, inapopata macho ya wale wenye macho mekundu huwa ni dawa inatengenezwa kwa kutokana na zao la mtiki. Nyingine ni dawa la vidonda vya tumbo. India huko nako wanautumia mtiki, Thailand wanautumia mtiki sana kwa kutengenezea dawa ya vidonda vya tumbo kwa maji maji yake yale pale. Nyingine ni kutengenezea ink. Nadhani mtakuwa mnafahamu kitu inaitwa crayon. Crayon ni viko kama penseli hivi, ni rangi tunazozitumia katika michoro na nini, wanatumia hivyo hivyo. Ink hiyo ni wino. Nyingine wanatengenezea tawa. Ukienda kwenye barracks za wanajeshi, barracks unakuta kuna kuaga na tawa kwa ajili ya kutazama maadui. Nyingine ni kutengenezea coffin. Coffin ya majeneza, watengenezea hivyo hivyo. Majeneza yale ya kifahari kama ni wale wazungu, tengenezea jeneza moja ambayo inauzwa milioni 4 kwa mbao yeye anaitwa mtiki. Na nyingine ni kutengenezea, nyingine ni kwa ajili ya kuni. Miti ya mitiki huwa tunafanya pruning. Pruning yani ni kupunguzia yale matawi ili mtiki uweze kunyoka kwenda angani. Kwa hiyo unapopruniwa yale matawi yakidondoka, kwa matumizi ya kawaida mitaani huwa wanakuja watu wanakusanya, ile inakuwa ni kuni, matumizi mengine hayo. Na hilo lingine la ziada ni hizi stiki za kutolea nani kwenye meno ambayo yanaweza kawa unakula nyama sasa yakabana, basi unaingiza stiki kwa kutumia hivyo vijiti hivyo ambavyo vinatokana na mtiki wa aina ya mtiki. Kama kawaida yangu ndio hivyo, nasisitiza tu kukuomba kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na mengineyo. Ewe ndugu mtazamaji, nadhani mliko wengi mlio kuwa mbele yangu mnaonipita na nyinyi ambapo mko nyuma, tutaendeleana kupeana habari kuhusiana na zao hili la mitiki. Nachokuombeni ni kuto kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Katika mwendelezo wetu, na kuombeni asanteni sana kwa kupoteza muda wenu kunitazama mimi. Asanteni, kwaherini, bye.